Wengine viongozi wa halmashauri tumepata maua mengi yamejaa bustani nzima kwa sababu ya soko hili iliwepo, lakini naona idadi ya watu wanaokuja kutembelea inakwisha, inaanza kupungua kwa sababu wameshalijua. Sasa tunataka tuwape vibe tena lingine, wasije kuangalia soko lililojengwa, waje kuangalia soko linavyoendeshwa. Kuwepo kwa soko na kuendesha kwa soko ni mbingu na dunia. Tusipokuwa makini juu ya uendeshaji wa hili soko, bora tukakaa kwenye vibanda hasara kule tulikotoka kuliko kuwa na structure ya bei kubwa kama hivi hapa. Mgeni wetu anachotuambia hapa leo ni kwamba tujiandae kwa ziara zingine za watu wenye masoko, si kuja kuangalia jengo, lakini kuangalia jinsi tunavyoendesha soko letu. Tukifanya hivi, mimi kwa nafasi nilionayo ambayo madiwani wenzangu wamenipa heshima ya kuongoza, nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba haya uliotuasa hapa tunayatekeleza, na hatudhani kama itapita muda mrefu sana kuja kurudisha majibu ya tumefikia wapi katika kampeni. Na asanteni sana kwa uwazi wenu mliokuwa nao. Si kwa sababu mimi ni shabiki wa Majungu, lakini nawapongeza sana wale waliosema siogopi kusema kwa sababu nitakachosema ni ukweli mtupu. Tuwe na moyo wa kusema ukweli wa namna hiyo. Asanteni sana.
Ndugu mkuu wa wilaya, kutokana na maelezo yote yaliyozungumzwa na kero zote zilizosemwa hapa, imani yangu kubwa hizi kero mtazitatua na hizi mtazitengeneza ipasavyo. Niwaombe wafanyabiashara wa machinga, ninaomba muwe na subira, mvumiliane, na kila linapotokea jambo, ndugu mwenyekiti wa soko, kikubwa hapa ushirikishwaji. Kungekuwa kuna ushirikishwaji, haya yote yasingetokea. Nyinyi wote ni wamoja, wote mmetoka huko Nyerere Square, mmekuja hapa katika soko la machinga Bahi Road. Bahi Road ni salama, sisi hatuna matatizo na tumewapokea vizuri na tunapenda sana ushirikiano na nyinyi soko la machinga. Kuna baadhi ya wafanyabiashara wa machinga huwa wanakuja kwangu kuniomba msaada wa mawazo. Mawazo yakataliwi, na mimi najaribu kuwashauri vile inavyopaswa, lakini mbio zenu mnazokwenda, hebu naomba mpunguze spidi. Viongozi kuweni chini, wasikilizeni waliowachagua, wapeni mawazo, hata kama wazo lake sio zuri, lakini msikilize, baadaye ulifanyie ufafanuzi. Kuna njia nyingi za kuweza kumpa mwenzio unayemuongoza na akakuelewa, baadaye wewe ukarudi tena kuuliza hapa nifanye nini. Wote sio waelewa. Sisi wote tumekuja, tutajifunza kutokana na sehemu zetu tulizopewa, hasa za kuongoza jamii.